Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili katika mpango maalumu msimu huu wa nne. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Austin Januari alikuwa ametekwa na watu wake Rosina Mlela na kibarua kilichokuwa mbele ya Gosugosu pamoja na Matayo, bila kumsahau Ruby. Ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Austin Januari hauawi kama ambavyo Rosina Mlela alikuwa amejiapiza kwamba lazima amuue. Na wao waliokuwa wamemteka walikuwa nadhani kwamba yule ambaye walikuwa wamemteka alikuwa ni Papi Gosugosu ambaye ni mkurugenzi mpya wa SNSA. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya tatu ya mpango maalumu msimu huu wa nne. Na msimu huu wa nne wote kabisa, wakati sisi hapa YouTube tuko episode hii ya tatu, watu wa SMX App walishamaliza yote kabisa, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 ya msimu huu wa nne. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini sasa Matayo, huyo mwanamke ndiye ambaye anafahamu mahali alipo Austin ni wapi, na kama sipotuonyesha Austin atakufa. Kwa hivyo nataka kwamba Austin afe, Matayo au Ruby alikuwa anauliza pale swali kwa ukali kidogo. Tutamtafuta Austin na kumwokoa, lakini sio kwa kumtumia Hilda Ruby. Yule ni njia yetu ya kufahamu mipango yote ya Theobadi, na mipango ya Theobadi ndiyo mipango ya klabu nambari 1 pia. Ni namna gani basi tutaweza kumtafuta Austin bila kumtumia huyo Hilda? Matayo, please, nakuomba sana. Tutatafuta namna nyingine ya kumwokoa Austin, lakini sio kwa kumtumia Hilda. Lakini Matayo, Austin ni mwenzetu kabisa kwa sasa, anahitaji sana msaada wetu sisi kwa ajili ya kuwa salama. Tusipofanya juhudi watamuua kabisa, na kama tutamtumia Hilda basi ndio tunaweza kujua kwa haraka sana mahali alikopelekwa ni wapi. Kama nilivyokuambia tu Ruby kwamba Hilda tutamtumia kwa mpango mwingine kabisa mkubwa na sio kwa kujua mahali alipo Austin ni wapi. Alizungumza pale Matayo, na mara katika kioo cha simu yake ilionekana rais alikuwa anapiga simu. Ruby, naona rais anapiga simu hapa, naomba ukate simu mara moja, nipokee simu ya rais. Alizungumza pale Matayo na kisha Ruby alikata simu. Haraka haraka Matayo alipokea simu ya rais. Alo, mheshimiwa rais. Matayo, vipi, mnaendeleaje? Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea vizuri kabisa na kuna mambo tunafuatilia, lakini naomba nisikwambie kwa sasa hivi mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumepiga hatua kubwa na kupata taarifa za kutosha zaidi. Okay, sawa basi, hakuna tatizo Matayo, pale ambapo mtakapokuwa tayari kunijulisha hilo jambo basi msisite kufanya hivyo. Sasa nimewapigia simu hapa kuwapeni marejesho kuhusiana na ile swala la taarifa za Profesa Germanus Jackson. Balozi amenipigia simu akaniambia kwamba kumekuwa na ugumu sana kupata taarifa za Profesa Germanus Jackson. Anasema kwamba amejitahidi sana kupata njia mbalimbali ili kusudi kupata taarifa hizo, lakini imeshindikana. Hata yeye mwenyewe haelewi kabisa ni kwa nini kumekuwa na ugumu wa kupata taarifa za Profesa Germanus Jackson. Kusema kweli kabisa, Mheshimiwa Rais, hili swala linashangaza sana. Ni kwa nini taarifa hizo zimeshindikana kabisa kupatikana wakati Profesa Germanus Jackson ni raia wa China? Hata mimi Bwana Matayo, kusema kweli kabisa, swala hili limenishangaza. Lakini hata hivyo sijakata tamaa. Nategemea kuzungumza na rais wa China muda mfupi ujao atakapotoka kwenye kikao. Lengo kubwa ni kutaka kuzungumza naye ili kusudi kumwomba nisaidie kupata taarifa hizo. Labda kwa kumtumia rais tunaweza kuzipata taarifa hizo kiurahisi. Kwa hivyo nitawajulisha kama nitafanikiwa kuzipata taarifa kwa ruhusa ya rais. Basi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Sawa vijana, endeleeni tuna shughuli zenu kama kawaida. Lakini pia vipi hali yako inaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Nilifanikiwa kuonana na madaktari mchana wa leo wakanitibu vizuri tu. Kwa hivyo kiujumla kabisa naendelea vizuri. Na vipi kuhusu yule mwanamama aliyetoka Santo Gomeo? Yule pia Mheshimiwa Rais anaendelea vizuri kabisa na nimefanikiwa kuzungumza naye kidogo siku ya leo. Nimepanga kwenda kuonana naye tena kesho na kuna mambo ameniahidi kwamba atanieleza. Basi sawa Matayo, wasalimie sana wenzako wote pia. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Matayo na rais alikata simu. Kusema kweli kabisa, hili jambo linazidi kushangazwa na Joy.
Ni kwa nini kumekuwa na ugumu katika kupatikana taarifa za Profesa Jemanus Jackson? Matayo alikuwa anauliza pale kwa mshangao. Hata sifahamu tatizo litakuwa ni nini. Basi wacha tusubiri tu rais kama atafanikiwa kuzipata atakapozungumza na rais wa China. Na taarifa hizo ndio zitatusaidia sana kuchunguza yale maneno ya kwamba niko hai aliyowaficha Profesa Jemanus kwenye ile nyaraka. Lakini tuliweka wazo hilo pembeni kwa muda, tuendelee kushughulikia swala la Austin. Ni kitu gani sasa nafikiria tufanye kumwokoa Austin? Gosugosu aliuliza vile swali. Tukimwacha Hilda, mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia kujua mahali alipo Austin atakuwa ni Rosina Mlela. Na wakati anazungumza na Robert alimwambia kwamba anataka kuelekea mahali ambako amepelekwa Austin Januari ili kusudi aweze kushuhudia akihojiwa na hatimaye kifo chake kabisa. Kwa hivyo kama tukimfuatilia Rosina tutafika mahali aliko Austin. Lakini sasa swali ambalo linakuja hapa ni namna gani tutaweza kumfuatilia Rosina mpaka kufika mahali aliko Austin? Twende kwanza tukazungumzie na Ruby. Namjua vizuri kabisa yule ako na uwezo mkubwa wa kufuatilia na kujua mahali alipo Rosina ni wapi kwa kutumia teknolojia. Mfumo wa SNSA utamsaidia. Alizungumza vile Matayo. Taratibu kabisa gari lilisimama, mlango ukafunguliwa na akashuka Rosina Mlela. Usiku huu alikuwa amevaa suruali nyepesi nyeusi, fulana nyekundu na kofia nyeusi kichwani. Martin Kuzeza alitoka ndani ya nyumba na akashuka ngazi za kibaraza kumfuata mama huyu Rosina. Karibu sana mama, alizungumza vile Martin, na huku alikuwa amesimama kwa adabu kweli kweli. Nashukuru sana Martin, vipi mnaendeleaje hapa? Rosina alikuwa anauliza vile. Martin alimuongoza Rosina wakielekea mpaka ndani. Hapa mama, sisi tunaendelea vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote lile, alijibu vile bwana Martin. Waliingia mpaka sebuleni na kisha waliketi kwenye sofa. Vipi lakini hakukuwa na tatizo lolote wakati wa kumchukua huyu jamaa hapa? Rosina aliuliza vile swali. Kusema ukweli hapana kabisa mama, hakukuwa na tatizo lolote. Tulimfuatilia mpaka alipoingia nyumbani kwake, tukatengeneza mpango wa kumchukua bila upinzani wowote ule. Mmeshamhoji chochote pengine? Hapana mama, bado tumemweka tu chumbani, tulikuwa tunasubiria maelezo yako tu. Basi vizuri, tusipoteze muda, nipelekeni katika chumba ambacho mmemweka. Nataka kwanza kuzungumza naye alafu nishuhudie anavyoteseka mpaka kifo chake mbele ya macho yangu. Alikuwa anazungumza vile bidada Rosina na kisha waliinuka kuelekea katika chumba ambacho alikuwa amewekwa Austini. Martin alitangulia ndani na Rosina alikuwa anafuata nyuma nyuma. Rosina alisimama na kumtazama Austin kwa hasira kweli kweli. Hatimaye sasa umepatikana eh? Alizungumza vile Rosina. Austin hakuzungumza kitu, alikuwa anaendelea tu kumtazama Rosina kwa hasira. Rosina aliomba kiti na kisha alikisogeza karibu na Austin na kisha aliketi. Gosugosu, karibu sana mahali hapa. Mimi na wewe ni mara yetu ya kwanza kabisa tunaonana leo, na inawezekana pia ndio mara yetu ya mwisho pia kuonana. Rosina aliweka kituo na kisha aliendelea tu kumtazama. Yaani kumbe hawa jamaa walikuwa na mlenga Gosugosu. Na hisi hawamjui vizuri Gosugosu ni nani eh? Lakini walikuwa wanamfuatilia tu kwa kutumia ile gari la SNSA. Hapa sasa natakiwa kujifanya mimi ndio Gosugosu, alikuwa anawaza pale tu Austini. Mimi naitwa Rosina Mlela, mke wake na Robert Mlela ambaye ule mtu wa uhai kikatili kabisa. Na dunia ni kijiji. Leo tumekutana tena mimi pamoja na wewe. Alizungumza vile Rosina na kisha kunyamaza na akaendelea tu kumtazama Austini. Uliniumiza sana pale ambapo ulimuua mume wangu Robert. Na kutoka pale nikajiahidi mwenyewe kwamba nitamsaka mtu aliyefanya mauaji ya mume wangu na kuhakikisha naye anakufa mbele ya macho yangu kabisa. Kwa hivyo nimekuja hapa kushuhudia namna uhai wako unavyotoka siku ya leo Bwana Gosugosu. Na sisi tunafundishwa na viongozi wa dini tusilipize kisasi. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini sina shaka kama unafahamu hata maandiko, kwa sababu hata jina lako lenyewe ni la ajabu ajabu tu. Tunafundishwa mtu akikupiga kofi shavu la kulia mgeuzie na shavu la kushoto pia. Hayo mambo yalikuwa zamani wakati wa manabii, lakini sasa hivi wanasema kwamba ni jino kwa jino. Alikuwa anazungumza pale tu Rosina Mlela na kisha alinyamaza tena na kumtazama Austini.
Yaani hapa natamani hata nikumiminie risasi hata sasa hivi ufe tu, lakini nakuonea huruma sana. Niko tayari kukupatia nafasi nyingine ya kuendelea kuishi, na nitakupatia nafasi nyingine ya kuendelea kuishi kama utakubali kunieleza kile ambacho mimi nahitaji kujua kutokea kwako. Ni kitu gani ambacho nahitaji? Austini aliuliza vile swali. Wewe pamoja na wenzako mlikuwa mnamchunguza mume wangu Robert Mlela. Sasa nataka uniambie ni mambo gani mliyafahamu kuhusu Robert Mlela katika uchunguzi wenu? Austini alimtazama tu Rosina kwa makini alafu akajibu. Sisi tulijua kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Usiniambie kila kitu sawa, nataka unifafanulie ni mambo gani ambayo mliweza kuyafahamu. Ni kila kitu tu tuliweza kujua, Austini alikuwa anajibu vile. Sikiliza Gosogoso, maisha yako kwa sasa yako katika mikono yangu hapa nilipo. Ni mimi ndio ambaye nitakayeamua ufe ama uendelee kuishi. Unadhani itakuwa ni rahisi sana kwangu kukupatia nafasi nyingine ya kuendelea kuishi mtu ambaye umemuua mume wangu mimi? Naomba usicheze kabisa nafasi ambayo nakupatia. Alikuwa anazungumza vile Rosina na huku alikuwa anamtazama Austin kwa hasira. Tunaanza upya kabisa. Nataka uniambie nini mlikigundua mlipomchunguza Robert Mlela. Ni kama nilivyokuambia tu kwamba tulifahamu kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Silitaki neno la kila kitu, umesikia? Nataka uniambie mligundua jambo 1, 2, 3, 4, 5. Sitaki jibu la jumla jumla mimi. Ninaposema kwamba tuligundua kila kitu namaanisha kwamba kila kitu. Wewe ni mke wake, unafahamu kila kitu. Rosina alimgeukia Martin. Martin, huyu jamaa nimempatia nafasi adimu kabisa kuendelea kuishi, lakini naona kabisa anaichezea. Badala ya kuitumia nafasi vizuri, anaanza kuniambia shairi lenye vina hapa. Nitamuuliza swali kwa mara nyingine tena, na kama hatakuwa tayari kusema chochote, basi nitamkabidhi katika mikono yako, utashughulika naye. Sawa mama, hakuna shida, aliitikia vile bwana Martin kwa adabu zote kabisa. Gosogoso, narudia tena kukuuliza swali. Ni kitu gani wewe pamoja na wenzako mlikigundua pale ambapo mlipokuwa mnamchunguza Robert Mlela? Rosina ndio jina lako, si ndio? Ndio. Rosina, mimi sina jibu zaidi ya hilo tu nilokupatia kwamba tulipokuwa tunamchunguza Robert Mlela tulifanikiwa kugundua kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Siri zake zote ambazo wewe unazijua sisi pia tunazijua. Mara baada ya kuzifahamu hizo siri, kwa nini ukamuua sasa? Hakukuwa na haja yoyote ya kumwacha kuwa hai msaliti mkubwa kama yule. Mume wako alikuwa ni shetani kabisa ambaye hakustahili kabisa kubaki kuwa hai duniani. Na wewe pia kwa kuwa umefuata nyayo za mume wako, basi na kuhakikisha kabisa kwamba utaiaga dunia katika umri mdogo kama mume wako tu. Safari hii ni sisi ama nyinyi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atasaliti nchi na kubaki akiwa salama. Gosogoso, unaonekana ni mtu mwenye kiburi sana wewe. Tafadhali sana usiwe na kiburi, kwa sababu naweza kubadilisha mawazo sasa hivi na nikaelekeza uwawe. Nimekupatia nafasi ambayo ukipoteza huwezi tena kuipata. Haukupaswa kabisa kunipatia nafasi Rosina. Mimi ndiye ambaye napaswa kukupatia wewe nafasi ya mwisho ya kubadilika. Rosina, wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mama pia una watoto. Achana na hiki ambacho nafanya. Kuwa dua mabeberu wa kuweza kukufikisha mahali popote pale. Utakufa Rosina kama alivyokufa mume wako na kuacha watoto yatima. Nafasi hii nakwambia kabisa kwamba huwezi kuipata tena. Alikuwa anazungumza vile tu Austini. Rosina alikasirika kweli kweli. Gosogoso, nitakuuliza kwa mara ya mwisho kabisa swali. Ni nini hasa sababu iliyowafanya mumue mume wangu Robert Mlela? Sababu kwamba ilitufanya tumuue ni usaliti wake kwa nchi yake. Alichagua kuisaliti Tanzania na kuwasaidia mabeberu. Hiyo ndio dhambi kubwa isiyosameheka kwetu sisi. Mimi pamoja na wenzangu, Tanzania ni kila kitu kwetu, na kwa mtu yoyote anayethubutu kutaka kucheza na nchi yetu hatuna huruma naye hata kidogo. Kwa hivyo hatukumwonea huruma kabisa mume wako Robert Mlela, na hatutaweza kabisa kukuonea huruma hata wewe. Utakufa kama alivyokufa mume wako tu. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana wewe. Hata mume wako hajamaliza wiki mbili tu kaburini tayari umekwisha vaa viatu vyake na kuanza kushiriki katika misheni za kuihujumu nchi yako. Tutahakikisha tunawaondoa mmoja baada ya mwingine wote ambao mnasaliti nchi. Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kubaki salama. Alikuwa anazungumza vile tu Austini.
Sura ya Rosina haikuweza kabisa kuficha hasira ambazo zilikuwa zimepanda ghafla kwa maneno yale ya Austin pale pale. Martin, hebu shughulika na huyo mtu mjaa kiburi huyo, alizungumza pale Rosina kwa ukali na kisha kainuka kwenda kusimama katika pembe ya chumba. Kaka, umeshindwa kabisa kutumia nafasi uliyopewa eh? Sasa nataka nikuonyeshe namna ya kuitumia vyema nafasi pale ambapo naipata. Nimepewa nafasi na sitoipoteza kama wewe ulivyopoteza nafasi ambayo umepewa. Alikuwa anazungumza vile bwana Martin na kisha alifungua kabati ambalo lilikuwemo mle chumbani, akatoa kifaa fulani mithili ya redio na kisha kukiweka mezani. Alichukua nyaya mbili na kisha akazichomeka kwenye matundu ambayo yalikuwa kwenye kile kifaa, alafu alichomeka kwenye umeme. Kaka, nataka nianze kazi hapa, lakini kabla sijaanza na mimi nakupatia nafasi hii adimu kabisa ili kusudi kama una chochote cha kuzungumza basi zungumza kusudi tusitishe zoezi. Fanya tu kama ulivyoelekezwa, usijali, alizungumza pale Austin. Martin akalichana shati la Austin kisha akalitupa kando na akagusanisha nyaya zile ambazo alikuwa amechomeka kwenye umeme zikatoa cheche. Austin hakuonyesha uoga wote ule. Martin alizigusisha nyaya zile kifuani kwa Austin alafu akazitoa. Una lolote la kuzungumza? Aliuliza pale Martin. Austin hakumjibu kitu. Sawa, tutakwenda taratibu na utafika wakati utapata cha kuzungumza tu, alizungumza pale Martin na kisha kurudia tena lile zoezi ambalo alikuwa analifanya. Katika upande wa pili wa kina Matayo Mulumbi na Gosugosu kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Lakini pia tukiachana na taarifa hiyo ya rais kuhusu ugumu wa kupata taarifa za Profesa James Jackson, turejea katika mpango wetu wa kumtafuta na kumwokoa Austin. Matayo alikuwa anamwambia vile Ruby mara baada ya kurejea nyumbani na kumjulisha kuhusu ugumu wa kuzipata taarifa za Profesa James Jackson. Lakini jamani, hatupaswi kabisa kufanya mzaha katika suala hili la kumtafuta Austin, mnajua. Maana kama tusipofanya juhudi hawa jamaa wataweza kumuua kweli. Naomba nisaidieni ndugu zangu, nimechoka kulia mimi kuwapoteza marafiki zetu. Nimelia sana mara baada ya kuwapoteza Agai pamoja na Onio. Sitaki kuendelea kulia tena jamani. Alikuwa anazungumza vile Ruby na huku alikuwa anafuta machozi. Tutamsaka Austin Ruby, wala usijali, lakini sio kwa kumtumia Hilda. Hatutaki kabisa kumvuruga yule mwanamke kwa kuwa tunataka kuchunguza na kuijua mipango ya Theobadi. Ni namna gani sasa basi tutajua mahali aliko Austin bila kumtumia Hilda Matayo? Ruby alikuwa anauliza pale maswali. Ruby, wewe ni kama uti wetu wa mgongo hapa tulipo. Mimi pamoja na Gosugosu pamoja na wengine wote ambao tunashirikiana nao katika misheni mbalimbali ni wapiganaji. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ambaye wanatusaidia misheni zote kufanikiwa ni wewe. Hakuna yoyote kati yetu ambaye anayejua teknolojia ya kompyuta zaidi ya wewe. Na binafsi yangu mimi sioni kabisa mtu yoyote ambaye anaweza kumfananisha na wewe. Alikuwa anazungumza vile tu Matayo na tabasamu likajengeka katika uso wa Ruby. Gosugosu naye alitabasamu. Matayo aliendelea kuzungumza. Ruby, mimi sikuiti mjuzi ama mbobezi, bali nakuita mchawi kabisa wa kompyuta wewe. Yaani katika kujua kwako kompyuta unadhani hakuna namna ambayo unaweza kufanya tukafahamu mahali alipo Rosina Mrela sasa hivi? Nina uhakika kabisa kwamba kama tukijua mahali alipo Rosina Mlela, basi itakuwa rahisi kwetu kujua mahali aliko Austin pia ni wapi. Aliuliza pale Matayo na watu walibaki kimya tu, alikuwa anamtazama Ruby. Ruby akazivuruga nywele zake na alikuwa anafikiria kwa muda, alafu alizungumza. Nahisi kuna Alizungumza vile Ruby na kisha alinyamaza na kupeleka tena mkono kichwani kuzivuruga nywele zake. Kuna kitu gani tena Ruby? Matayo aliuliza vile. Nahisi kuna program moja ambayo ninaweza kuitumia hapa. Oh my God, na kwa nini sikuwa na wazo hili tangu mapema? Inawezekana sasa hivi tungekwisha jua mahali alipo Austin muda mrefu tu ni wapi. Alikuwa anazungumza vile Ruby na kisha kuinamia kompyuta yake na kisha kuanza kubonyeza haraka haraka. Kuna program fulani ambazo hutumiwa na mashirika makubwa ya ujasusi duniani. Mimi ninazo hizo program katika kompyuta yangu, nilizipata wakati nafanya kazi kule Uingereza. Nitaziingiza katika mfumo wa SNSA na nitatumia mfumo huo kuzifanyia kazi. SNSA hawatajua kama kuna program mpya imeingizwa katika mfumo wao? Matayo aliuliza pale swali. Matayo, muda mfupi uliopita hapo umesema kwamba sina mtu wa kufanana naye, si ndio? Kwa hivyo siwa na wasiwasi kabisa na mimi hata kidogo.
Kile ambacho najilaumu kwa sasa ni kwa nini sikuwa nimefikiria jambo hili tangu mapema. Kwa sababu mpaka sasa hivi tungekuwa tumeshajua kabisa Austin yuko pande gani. Alizungumza vile Ruby na huku alikuwa anaendelea tu kucheza na kompyuta yake. Unapoingia katika mfumo wa SNSA kwa kutumia akaunti ya rais, unaweza ukafanya jambo lolote bila mtu yoyote kujua. Akaunti ya rais iko maalumu kabisa yani. Kwa hivyo nitaingiza programu hizi zote na hakuna mtu yoyote ambaye atajua kwa kutumia akaunti hiyo ya rais. Wani watakuwa walipata vipi namba ya siri ya rais? Aliuliza pale bwana Papi Gosugosu. Yule jamaa kusema kweli kabisa jamani, alikuwa ni mtundu sana na pia alikuwa na akili nyingi sana. Na ndio maana aliweza kuipata namba ya siri ya kwenye akaunti ya rais. Alikuwa anaweza kuchezea mfumo wote wa SNSA vile ambavyo alikuwa anataka. Alikuwa anajibu vile Ruby. Vijana kama wale kusema kweli kabisa tulikuwa tunahitaji sana katika SNSA mpya. Imekuwa ni bahati mbaya tu amekatishwa uhai wake mapema kama vile. Gosugosu alizungumza vile. Mambo kama yatakuwa sawa, Ruby anafaa sana kusimamia mfumo wa SNSA. Usimwache tafadhali ndugu mkurugenzi. Matayo alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Gosugosu. Siwezi kabisa kumwacha kusema ukweli. Lakini mimi safari sitaki kabisa kuajiriwa na serikali. Nataka kuendelea tu kufanya shughuli zangu binafsi mwenyewe kama hivi. Ruby alikataa kabisa kupewa kitengo kule SNSA. Tutalizungumza hilo pale mambo yatakapokuwa yamekamilika tayari. Matayo alizungumza vile ili kusudi kumpatia Ruby nafasi ya kuendelea tu kutekeleza kazi yake. Ilimchukua Ruby dakika kama 12 hivi kuzingiza programu zote katika mfumo wa SNSA. Hatari sasa naanza kazi ya kumtafuta Rosina yuko wapi. Ninamtafuta kwa kutumia simu yake ya mkononi ambayo hata kama ameizima basi nitaiwasha kutokea hapa hapa bila yeye kujua. Nitawasha microphone na kisha kusikiliza kila kitu ambacho kinazungumza mahali alipo, na vile vile nitaendelea kumfuatilia mahali alipo pia ni wapi. Alizungumza vile Ruby na kuanza kazi mara moja. Zilipita dakika chache, Ruby alifanikiwa walichokuwa anakitafuta. Waliweza kusikia mazungumzo ya mahali ambapo alikuwepo Rosina. Sikiliza Gosugosu, hapa hakuna ushujaa. Kiburi chako hakiwezi kabisa kukusaidia kwa chochote kile. Hapa unayepigania maisha yako. Jibu swali ambalo umeulizwa na mateso haya yatakoma mara moja. Kama huwezi kujibu maswali basi tutaendelea kukutesa mpaka utakapoamua kufunguka mwenyewe. Sauti ya mwanamke ilikuwa nasikika vile huko kwa kina Papi Gosugosu, Ruby pamoja na Matayo. Ilisikika tena sauti nyingine ya mtu alikuwa anagugumia kwa maumivu makali kweli kweli. Martin, usipoteze muda. Endelea tafadhali kumkata mpaka atakapoamua yeye mwenyewe kusema ukweli. Sauti ya mwanamke ilisikika tena. Ikasikika tena sauti ya mtu alikuwa anapiga kelele za maumivu. Na hiyo sauti ya mwanamke lazima itakuwa ni sauti ya Rosina, na huyo mtu ambaye anateswa hapo ni Austin. Nilikuwa sahihi kabisa, mlengo alikuwa na Gosugosu, na hapo walipo wanafikiri kwamba mtu anayemtesa atakuwa ni Papi Gosugosu. Kwa hivyo jamani, hapa tusipoteze muda kabisa. Ruby tayari umeshajua mahali alipo Rosina ni wapi? Naona hapa inaendelea kusukana kujua mahali alipo Rosina ni wapi. Hebu acha tusubiri kama dakika moja hivi. Sawa basi, wakati programu inaendelea kutafuta mahali alipo Rosina ni wapi, Gosugosu sisi tuende kujiandaa. Alizungumza vile Matayo na kisha alipanda kuelekea katika chumba chake cha dharura, mahali ambako wanahifadhi silaha pamoja na vifaa mbalimbali. Walichukua silaha pamoja na vifaa wakatoka na kurejea tena ofisini, na huku nyuma tayari programu ya Ruby alikuwa ameshafanikiwa kufahamu mahali alipokuwa Rosina ilikuwa ni wapi. Sasa sisi tunaelekea huko Ruby, na kama kutakuwa na chochote utakipata utatujulisha mapema kabisa. Matayo alizungumza vile. Sawa jamani, basi fanyeni haraka, wanamtesa sana Austin. Alizungumza vile Ruby. Matayo pamoja na Papi Gosugosu walitoka haraka haraka na kisha kuingia kwenye gari na kuondoka zao. Nimepata wazo hapa. Katika yale mazungumzo tuliyosikia pale, nimesikia jina la Martin lilikuwa linatajwa, na inaonyesha kabisa kwamba huyu Martin ndiye ambaye anamtesa Austin. Na katika ile orodha ya watu ambao waliwasiliana sana na Rosina kuna mtu anaitwa Martin Kuzeza, ambaye naamini kabisa kwamba lazima atakuwa ndio huyu Martin ambaye anamtesa sasa hivi Austin. Nafikiria kitu kimoja hapa. Inawezekana kabisa kwamba kukawa na idadi kubwa ya watu mahali hapo na tukashindwa kabisa kukabiliana nao. Ni kwa nini tusitafute familia ya Martin Kuzeza tukaishikilia na kisha tukamlazimisha kufanya kile ambacho sisi tunahitaji? Matayo alitoa wazo vile.
Hilo litakuwa ni wazo zuri sana. Na Ruby anaweza kutusaidia kupata taarifa zote za Martin Kuzeza kama ana familia ama vipi. Matayo alichukua simu na kisha kumpigia Ruby pale pale. Hello Matayo, vipi, ulikuwa unasemaje? Ruby, sasa sisi tumepata wazo hapa. Matayo alizungumza pale kisha aliendelea kumweleza Ruby kile ambacho alikuwa anataka kufanya na kumtaka atafute taarifa zote za Martin Kuzeza. Mara baada ya dakika mbili simu ikaita na Matayo alipokea. Ruby, vipi, kuna chochote ambacho tayari umeshakipata? Ndio Matayo, Martin Kuzeza nimeshajua kwamba anaishi mtaa wa Kuzeza, nyumba nambari 102. Ni mtoto wa Philemon Kuzeza, mwanasiasa maarufu aliyofariki dunia miaka kadhaa iliyopita. Martin ako na mke anaitwa Florida Kuzeza na watoto watatu, Hosea, Yohana pamoja na Marieta Kuzeza. Hayo ndio machache ambayo nimefanikiwa kuyapata kwa haraka kuhusiana na bwana Martin Kuzeza. Naendelea kumchimba zaidi na kisha nitakuwa nakupatia taarifa zaidi zile ambazo nitakuwa napata. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Asante sana Ruby, endelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea, utatujulisha kama kuna mabadiliko yoyote yale. Lakini pia kitu kingine ambacho nakuomba, naomba uizime simu ya Martin Kuzeza bila yeye kujua, kusudi asiweze kufanya mawasiliano na mtu yoyote ule. Hata atakapojaribu kuiwasha basi asipate kabisa ruhusa ya kuiwasha. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Sasa bwana Gosugosu, tunaelekea Boyola, mtaa wa Kuzeza, nyumba nambari 102. Ndiko ambako anaishi Martin Kuzeza. Alizungumza pale Matayo, na safari ya kuelekea nyumbani kwa Martin kuichukua familia yake ilikuwa inaendelea. Matayo Mwalumbi pamoja na Papi Gosugosu walifanikiwa kufika Boyola, wakautafuta mtaa wa Kuzeza. Waliupata vizuri kabisa na kuanza kuitafuta nyumba ya Martin Kuzeza nambari 102 na kisha walipata nayo. Walisimamisha gari wakashuka na kisha kuelekea getini. Kutokea nje ilionekana ile nyumba ilikuwa ni nzuri kweli kweli kuliko zote katika mtaa ule. Hakukuwa na kengele getini, kwa hivyo kulazimika kugonga geti kwa mkono. Mara baada ya kupita dakika chache, kijana mmoja ambaye umri wake ulikuwa unakadiriwa kama miaka 15 au 16 hivi alijitokeza pale kwenye geti na kisha alifungua mlango mdogo wa geti. Shikamoni. Marhaba mtoto mzuri, vipi ujambo? Si jambo. Vipi mama yuko ndani? Ndiyo, yupo ndani, karibuni ndani. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo na kisha kuwaongoza kina Matayo kuelekea mpaka ndani. Aliwakaribisha sebuleni alafu akaenda kumuita mama yake. Mara baada ya muda mfupi mwanamke mmoja alitokea. Karibuni sana jamani. Asante sana. Vipi habari za hapa? Hapa ni kwema tu, sijui huko ambako mnatoka. Huko na kwema tu. Samahani jamani, mnatumia kinywaji gani? Hapana, usijali, hatukai sana. Nilikuwa naomba tu tuzungumze kidogo hapo nje, dakika moja tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha walisimama na kutoka nje. Mama, najua kabisa kwamba sisi hujatujua kabisa ni akina nani, na ni mara yako ya kwanza kabisa unatuona hapa nyumbani kwako, japo sisi tunakujua vizuri kabisa. Mimi naitwa Bili na mwenzangu anaitwa Kasim. Sisi ni marafiki wa Martini. Tumekuja hapa kwa sababu kuna tatizo kidogo limetokea. Sura ya yule mama ilibadilika mara baada ya kusikia kwamba kulikuwa na tatizo. Ni tatizo gani ambalo limetokea? Martin amepata ajali. Amepata ajali? Aliuliza pale huyu mama kwa mshtuko mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anashika mahali ambapo ulikuwepo moyo wake. Na mume wangu atakuwa ni mzima kweli jamani? Usijali kabisa, Martini ni mzima kabisa, lakini amepata majeraha tu kidogo. Kwa hivyo akaona tutume tuje hapa kukuchukua wewe pamoja na watoto, anahitaji kukuona pia usiku huu. Naomba watoto wasifahamu kabisa chochote, kwa hivyo usiwaambie kama baba yao amepata ajali. Sawa. Na yuko hospitali gani? Yuko katika hospitali moja ya rafiki yetu. Naomba ujiandae kusudi tuondoke mara moja tukaonane naye. Naomba ujiandae na kisha tuondoke mara moja ukaonane naye, na kisha tutakurudisha tena hapa nyumbani. Sawa basi, naomba kama dakika mbili hivi. Alizungumza pale huyo mama na kisha kuingia ndani. Mara baada ya dakika kadhaa akatoka na kisha aliongozana na kina Matayo. Walitoka mpaka nje na kisha kuingia kwenye gari na kisha waliondoka. Na hiyo ajali imetokea aje jamani? Alikuwa anamkwepa tu mtu ndipo aligongana na gari jingine basi. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke na huku alikuwa anashusha pumzi. Mara baada ya kutoka katika eneo la Boyola walikamata barabara ya Ukombozi yenye njia nne na mwendo wa gari ukaongezeka zaidi.
Matayo alitoa bastora na kisha alishika mkononi na kumfanya yule mama macho yamtoke pima kweli kweli. Florida, naomba usiwe na wasiwasi kabisa, hatutakuumiza wala hatuna lengo baya na wewe. Kwani ninyi ni akina nani? Alikuwa anauliza vile Florida, na huku alikuwa anatetemeka kwa hofu kubwa kweli kweli. Naomba nisikilize kwa makini kabisa Florida. Matayo alinyamaza kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Mume wako Martini anafanya kazi gani? Mume wangu ni fundi umeme tu wa magari. Florida, sikiliza vizuri, tusipoteze muda hapa. Ukweli ni kwamba mume wako anajihusisha na kikundi fulani hatari ambacho kinatumiwa kufanya matukio mbalimbali maovu hapa nchini. Kikundi? Florida alikuwa anashangaa kweli kweli kusikia taarifa hizo za mumewe. Ndio, na ni kikundi cha uhalifu ambacho kipo ndani ya chama kimoja cha kisiasa hapa nchini. Na usiku huu yeye pamoja na wenzake wamemteka mwenzetu, na muda huu tunapozungumza wanamtesa sana mwenzetu, na mipango yao ni kumuua kabisa mara baada ya kumtesa. Sio kweli kabisa jamani, kwa sababu mume wangu mimi najua kwamba hajihusishi kabisa na masuala kama hayo ya uhalifu wala mauaji. Mume wangu ni fundi umeme tu na anafanya kazi zake vizuri tu kwa mujibu wa sheria. Matayo alichukua simu yake na kisha kumpigia Ruby. Matayo, vipi, mmefikia wapi? Ruby aliuliza vile. Ruby, sisi tumefanikiwa kabisa kumpata Florida mke wa Martini hapa. Ni kitu gani kinaendelea kule kwa kina Rosina kule? Naona tu anaendelea kumtesa Austini. Basi naomba utuunganishe na kinachoendelea kule kusudi Florida mke wake hapa asikie kila kitu ambacho mume wake anafanya huko. Alizungumza vile Matayo, na mara baada ya muda mfupi akina Matayo waliunganishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mahali ambapo alikuwepo Austini. Mimi sijui kabisa, sijui chochote ambacho mnataka. Ilikuwa nasikika sauti ya Austini, alikuwa anazungumza kwa maumivu makali kweli kweli upande wa pili. Leo nasema kwamba utasema kila kitu na nitakuondoa jino moja baada ya jingine, na kama utaendelea kuwa mbishi kinywa chote kitabaki bila jino hata moja leo. Ilikuwa nasikika sauti nyingine ya mwanaume ilikuwa anazungumza vile, na mara sura ya Florida ilikuwa inaonyesha mshtuko kweli kweli. Umesikia hiyo sauti, si ndio manake? Matayo alimuuliza vile. Nimesikia ndio, na inafanana kabisa na sauti ya mume wangu Martini. Sio kufanana, ni sauti ya mume wako Martini Kuzeza hiyo. Mimi siamini kabisa kama ni kweli. Naona kabisa kwamba huu ni mchezo tu ambao mmetengeneza. Florida, sisi hatuna sababu ya kutengeneza kitu chochote kama hiki. Unachokisikia kinaendelea kufanyika hivi sasa. Huyu mtu unayemsikia hapa anateswa na mwenzetu sisi, na kuna taarifa wanaitaka kutokea kwake, na ndio maana wanamtesa kama hivi. Mara baada ya kuipata taarifa ambayo wanaitaka watamuua kabisa. Kwa hivyo tumekuchukua wewe ili kusudi utusaidie tuweze kumwokoa mwenzetu atoke akiwa salama. Kwani nyinyi ni akina nani? Sisi tunatokea katika idara moja ya serikali, alikuwa anajibu vile Matayo. Sasa kama mnatokea katika idara ya serikali, ni kwa nini mnakuja kunitaka mimi niwasaidie? Alikuwa anauliza vile Florida. Matayo hakumjibu kitu, alichukua simu na kisha kumpigia Ruby. Ruby, naomba uiwashe simu ya Martini sasa hivi hapo. Matayo alielekeza. Mara baada ya muda mfupi Ruby akamjulisha kwamba tayari simu hiyo alikuwa ameshaiwasha. Akachukua zile karatasi ambazo zilikuwa na namba za simu zote ambazo Rosina alikuwa anawasiliana nazo, na kisha aliandika namba ya Martini Kuzeza katika simu yake na kumpigia. Simu iliita lakini haikuwa inapokelewa. Alipiga kwa mara ya pili tena, lakini bado simu ya bwana Martini haikuwa imepokelewa. Akapiga mara ya tatu tena, na mara hii simu hiyo ikapokelewa. Halo? Sauti ya Martini ilisikika vile upande wa pili wa simu ile. Martini, naomba usogee mahali ambako hakuna watu kusudi tuzungumze. Wewe ni nani? Naomba usogee pembeni mahali ambako hakuna watu tuzungumze tafadhali. Niko na mke wako hapa, nataka kuzungumza na wewe. Naomba usiamaki, sogea tu pembeni mara moja. Zilipita sekunde kadhaa, Martin alizungumza. Wewe ni nani na unafanya kitu gani na mke wangu? Tafadhali sana bwana Martin, zungumza na mke wako hapa. Alizungumza pale Matayo na kisha kumpatia simu Florida zungumza na mumewe. Alo baba Hosea. Alikuwa anazungumza vile Florida. Mama Hosea? Martin alikuwa anauliza vile kule upande wa pili wa simu kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Matayo alichukua simu pale pale. Sikiliza sasa bwana Martin, utafanya kile ambacho mimi nitakuelekeza kuanzia sasa, kama tu unataka kumpata mke wako akiwa mzima. Wewe ni nani?
Utanijua tu, wala usijali. Kwa sasa naomba ufuate maelekezo yale ambayo nitakupatia kama unataka kuwaona mke wako na watoto wako wote wakiwa salama. Unanijua kweli mimi nani we mjinga we mpaka unanifanyia hivyo kwa familia yangu mimi? Usiniite mimi mjinga Bwana Martin, wakati niko na mke wako na naweza kumuua mke wako sekunde yote ile pamoja na watoto pia. Ni kitu gani ambacho unataka? Nakuja mahali mlipo Bwana Martin. Mahali tulipo? Ndio, anakuja mahali mlipo ndani ya chumba ambacho mnatumia kumtesa mtu mliyemteka. Mko watu wangapi hapo kwenye hicho chumba? Ni kitu gani hasa ambacho unakihitaji we ndugu? Jibu swali ambalo nimekuuliza Bwana Martin. Mko wangapi kwenye hicho chumba? Kuna watu watano hapa. Nataka urudi ndani na kisha waweke chini ya ulinzi wote wenzako mliopo ndani ya chumba. Sio umeelewa vizuri? Sijakuelewa. Ninasema kwamba kama unataka kumpata mke wako na watoto wakiwa hai, basi rudi kwenye hicho chumba, wapige risasi watu wote waliomo ndani ya chumba isipokuwa Rosina tu na huyo jamaa ambaye mmemteka. Utamweka Rosina chini ya ulinzi. Na kuja mahali hapo nataka nimkute Rosina yuko chini ya ulinzi na kisha nitakukabidhi mke wako. Siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho mimi. Alikuwa anajibu vile Martin upande wa pili wa simu. Na kupatia sekunde 15 za kunipatia jibu kama utafanya kile ambacho nimekuelekeza ama huwezi kufanya. Bastora iko kichwani kwa mke wako hapa. Na kama huwezi kufanya kile ambacho nataka ufanye, nitaingiza risasi kwenye kichwa cha mke wako na mwili wake nitautupa barabarani. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kumwekea Florida bastora kichwani. Florida alikuwa anazidi kutetemeka tu. Baba Hosea anakuomba sana fanya kama ambavyo alivyokuelekeza, wataniua. Martin, uko na sekunde 3 tu zilizobaki kuamua. Alizungumza pale Matayo kwa ukali. Baba Hosea, Baba Hosea. Florida alikuwa anapiga kelele kweli kweli na huko alikuwa amefumba macho. Naomba usimuumize mke wangu, mjinga wewe. Nitafanya kile ambacho nataka. Vizuri. Ninafuatilia kile kitu ambacho kinafanyika ndani ya hicho chumba, na kama utathubutu kufanya kinyume na kile ambacho nimekuelekeza, basi nakuhakikisha kabisa kwamba huwezi kuiona tena familia yako kuanzia leo. Sijui umeelewa vizuri Martin? Nimekuelewa. Mke wako atakuwa salama. Nenda ndani kafanye kazi ambayo nimekuelekeza. Waue wote ambao wako ndani kasoro huyo ambaye mmemteka pamoja na Rosina Mlela, huyo mweke chini ya ulinzi. Na kukumbusha tena Martin kwamba ninafuatilia kila kitu ambacho kinafanyika hapo ndani. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Twende kwanza dharura kule ambako hapo akina Wema. Utabaki pale pamoja na Florida, mimi nitakwenda kumchukua Martin. Matayo alimweleza vile Gosugosu. Matayo, are you sure? Ya, wala usijali kabisa kuhusu hilo, alijibu vile Matayo. Florida alikuwa analia tu muda wote. Florida, tafadhali usilie. Sisi sio watu wabaya kabisa na wala hatuwezi kabisa kukuumiza wewe pamoja na watoto wako. Kazi yetu ni kukabiliana tu na watu wabaya wenye malengo maovu kwetu basi. Lakini jamani, mume wangu mimi sio mtu mbaya kabisa. Mume wako amekuficha mambo mengi sana Florida. Yeye anajihusisha na kikundi maalum kilichomo ndani ya chama cha TDP, na kikundi hicho kiko na watu wanaopatiwa mafunzo ya hali ya juu kabisa nje ya nchi. Florida alishtuka kweli kweli mara baada ya kuambiwa kauli hiyo na Bwana Matayo. Mbona umeshtuka sana Florida? Matayo aliuliza vile swali. Nimeshtuka sana mara baada ya kusema kwamba watu wa kikundi hicho unachosema mume wangu pia amejiunga nacho, wao wanapatiwa mafunzo nje ya nchi. Na ni kweli kabisa, kuna kipindi miaka kadhaa hapo nyuma mume wangu aliniambia kwamba amepata mfadhili wa kwenda kumsomesha masuala ya umeme wa magari nje ya nchi. Alienda kukaa huko kwa miaka 2. Alikwenda kusoma nchi gani? Alisema kwamba anakwenda kusoma Marekani. Basi taarifa ambayo nakupatia Florida ni kwamba mume wako hakwenda kusoma umeme wa magari wala nini, bali alikwenda kupewa mafunzo ya kufanya hiki ambacho umesikia anafanya sasa hivi. Wote walioko ndani ya kikundi hicho hupatiwa mafunzo maalum nje ya nchi, na ukitaka kuamini haya ambayo nakwambia ni ya kweli, jaribu kufananisha kipato cha mume wako kabla na baada ya kutoka nje ya nchi. Ni kweli kabisa unachozungumza, maana mara baada ya kurejea kutoka huko masomoni nje ya nchi, maisha yetu yalibadilika ghafla. Kipato kilianza kuongezeka, tukahama katika nyumba ambayo tulikuwa tunaishi mwanzo, tukahamia katika ile nyumba nzuri ambayo tunaishi kwa sasa hivi, na watoto wakahamishwa kabisa kutoka katika shule za gharama ndogo mpaka kwenye shule za gharama kubwa kabisa.
Na hujawahi kabisa kumuuliza mume wako kuhusu mabadiliko ya ghafla ya kipato chake na maisha yote kwa jumla kubadilika? Ni kweli kabisa nilikuwa namuuliza, lakini alikuwa anasema tu kwamba idadi ya wateja ilikuwa imeongezeka mara baada ya kwenda kuongeza ujuzi nje ya nchi. Basi huo ulikuwa ni uongo kabisa Florida. Ukweli ni kwamba kipato kiliongezeka kwa kujiunga na hicho kikundi ambacho nimekuambia. Wanalipwa pesa nyingi sana kwa sababu wanafadhiliwa na watu kutoka nje ya nchi. Naanza kuamini maneno ambayo wananiambia, kwa sababu licha maisha yetu kubadilika sana, lakini kwa sasa nyumbani anakaa kwa muda mfupi sana. Muda wake mara nyingi wa kurejea nyumbani ni kuanzia saa 6 za usiku, na wakati mwingine huwa harudi kabisa hata siku mbili mfululizo. Na hata nikimuuliza kwa nini anakaa nje bila kurudi nyumbani, anasema tu kwamba amezidiwa na kazi. Basi niamini kile ambacho nakwambia Florida, kwamba mume wako kuna mambo mengi sana na kuficha. Natamani ungefika mahali alipo na ukashuhudia kitu ambacho nakifanya kule. Kusema kweli kabisa sina haja ya kwenda kushuhudia mambo ambayo yanafanya, kwa sababu nimesikia ulipomwambia kwamba wapige risasi wenzake alionao chumbani na akakubali kabisa kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo inatosha kabisa sana kunithibitishia mimi kitu ambacho anakifanya mume wangu sio kitu kizuri kabisa. Alikuwa anazungumza vile mwanamama Florida na kuanza kulia. Usilie Florida, sawa? Kusema kweli kabisa imeniumiza sana. Martin amenidanganya mimi kwa muda mrefu sana, nikiwa naamini kabisa kwamba yeye ni fundi magari tu na kumbe anajihusisha na uhalifu kama hivi. Lazima nilie kusema kweli. Ni kwa nini amenidanganya kwa miaka yote hii kwamba yeye ni fundi magari na kumbe amejiunga na makundi ya hatari? Ni nini sasa itakuwa hatima yake? Mtampeleka polisi ama? Hapana, sisi hatuwezi kumpeleka polisi. Kile ambacho tunahitaji kutokea kwake ni taarifa za kuhusiana na hicho kikundi chao tu basi. Na kama atakuwa tayari kutupatia taarifa hizo, basi tutaangalia namna gani ya kumsaidia, kwa sababu hata sisi tunajua ako na mke pamoja na watoto pia. Naamini kabisa kwamba atawaeleza kila kitu kwa kuwa anajua mko na mimi. Mimi naomba sana kaka zangu, pale ambapo atakapoeleza ukweli wote mumsaidie kusudi asiweze kuingia katika mikono ya dola. Mimi pamoja na watoto tunamtegemea sana yeye. Kwa hivyo kama akiingia katika matatizo, sijui kabisa nitawapeleka wapi watoto wangu mimi. Basi tutamsaidia Florida, wala usijali. Na kama atakuwa tayari kushirikiana na sisi, ndipo tutamsaidia. Tuna uzoefu na watu wa aina yake na huwa ni wagumu sana kutoa ushirikiano. Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha alinyamaza mara baada ya simu ya Papi Gosugosu kuanza kuita, na mpigaji kwenye simu hiyo alikuwa ni Ruby. Matayo, kuna kitu hapa kinaendelea kule kwa kina Rosina, ninakuunganisha tena kusudi uweze kusikia mwenyewe kile ambacho kinaendelea. Alizungumza vile Ruby na kisha kukata simu. Mara baada ya sekunde chache simu ya bwana Papi Gosugosu ikaunganishwa na programu ya Ruby ambayo hii ilikuwa naweza kurekodi kila ambacho kilikuwa kinaendelea mahali ambako walikuwepo wale akina Rosina. Rosina, mimi nakwambia kabisa kwamba sitaki nikuue hapa. Nakwambia piga magoti haraka sana. Ilikuwa nasikika sauti ya Martini, alikuwa anazungumza kwa ukali kweli kweli kule upande wa pili. Martini, hivi ni wewe kweli au? Ilisikika sauti ya Rosina, alikuwa anastaajabu kweli kweli kuona kwamba Martini alikuwa amebadilika kama vile. Rosina, nakuheshimu sana lakini sitaki nikufanyie kitu kibaya, sawa? Piga magoti tafadhali kama ambavyo nimekuambia. Utanifanya kitu gani kama nikikata kabisa kupiga magoti? Rosina, usinilazimishe nikakufanya kitu ambacho sikupanga kabisa kukufanyia. Piga magoti kama ambavyo nimesema. Unataka kumaanisha kwamba nataka kuniua mimi, si ndio manake? Unataka uniue mimi kama ambavyo umeua wote hapa? Martini, ni shetani gani ambaye amekuingia ghafla katika kichwa chako mpaka unafanya haya yote? Alikuwa anauliza vile Rosina na huko alikuwa analia tu. Na hii ni mara yangu ya mwisho kabisa na kuomba upige magoti Rosina. Vinginevyo nitachukua maamuzi magumu. Martini alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo. We kama unataka kuniua basi nipige risasi nife tu na huko nikiwa na kuangalia hivi hivi. Martini, tulikuwa tunakuamini kabisa mpaka tulikutoa kutoka kwa fundi magari, fundi umeme, na tukakupatia nafasi ya juu kabisa ambayo imebadilisha kabisa maisha yako. Na wewe sasa hivi unaonekana ni mtu katika watu. Ni kwa nini sasa umeamua kufanya kama hivi Martini? Na tulikuwa tunakwenda vizuri kabisa, lakini ghafla umebadilika mara baada ya kupigiwa simu tu. Jamani, uchawi gani ambao umetumika hapa? Alikuwa anauliza pale mwanamama Rosina, na sauti yake ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa analia. Rosina, naomba upige magoti. Sintokuomba tena kwa mara nyingine. Mimi nimesema kwamba magoti sipigi.
Naona uwezo kabisa wa kuniamuru mimi nipige magoti, na kama nataka kuniua nipige risasi na huko nikiwa nakutazama hivi hivi. Alikuwa anazungumza vile mwanamama Rosina upande wa pili, na mara kulisikika kilio kikubwa pale pale. Rosina alikuwa anapiga kelele. Martin, umenipiga risasi, shetani mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile Rosina na huko alikuwa analia. Wewe huko unataka kabisa kutekeleza kile ambacho nimekuamuru, si ndio? Basi haya ndio malipo yako. Alikuwa anazungumza vile Martini. Matayo alikata ile programu na kisha kutaka tena Florida endelee kuumia. Walikwenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya dharura ya Matayo. Gosugosu pamoja na Florida walibaki pale, lakini Matayo akashika usukani. Matayo ana uhakika kwamba anaweza kufanya kila kitu na kikawa sawa. Usijali kabisa Gosugosu, kila kitu kitakwenda vizuri tu, alijibu vile Matayo na kisha kuondoka. Nina moyo mgumu sana kama jiwe, lakini nimemwonea huruma sana Florida. Kusema kweli ameumia sana. Hakuwa ametegemea kabisa kama mume wake Martin anaweza kufanya mambo kama ambayo amesikia akiyafanya. Wakati mwingine ni kweli kabisa kuna lazima wa kuwaeleza wenza wetu kuhusu shughuli zetu mbalimbali ambazo sisi tunafanya ili kusudi wajue mapema, kwa sababu siku wakijua wenyewe wataumia sana. Lakini kuna wakati pia wanawake nao hawaaminiki kabisa kuwapatia siri hizo kubwa kubwa. Ngoja niachane na watu watajua wenyewe. Kile ambacho nahitaji ni kumpata Austin akiwa mzima na vile vile kuwapata Rosina pamoja na Martin wakiwa wazima. Sasa hivi ni sisi ama wao. Huu utakuwa ni mwisho kabisa wa Rosina na chama chake cha TDP, na safari tutaukata kabisa mzizi mwingine muhimu kabisa wa Pentagoni. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Kwa kufuatia kuongozwa na Ruby, Matayo alifanikiwa kufika kwenye nyumba ambamo walikuwemo akina Martini. Alichukua simu yake na kisha kumpigia Martini, akamjulisha kwamba alikuwa amefika pale. Martini alitoka nje kwenda kumfungulia geti na kisha aliingia mpaka ndani. Alizima gari na kisha alishuka na huku alikuwa na bastora mkononi. Hello Bwana Martini, mambo vipi? Alizungumza vile Matayo. Mke wangu yuko wapi? Aliuliza vile Martini ambaye huyu alikuwa amechafuka damu kwenye mikono yake. Na huyo mwanamke pia yuko wapi? Nani? Rosina yuko wapi? Yuko ndani. Twende ndani. Alizungumza pale Matayo. Martini alimuongoza Matayo na kisha waliingia mpaka ndani ya chumba ambacho hicho kilikuwa kimejaa damu kila mahali. Watu watatu walikuwa wamelala sakafuni wamekufa pale pale. Katika moja kati ya pembe ya nyumba alikuwa amekaa mwanamke mmoja ambaye huyu alikuwa amechafuka kwa damu na huku alikuwa amefungwa na waya mikononi, na huku suruali ya mguu wake mmoja ilikuwa imechanwa na mguu umefungwa vitambaa kuzuia damu kumwagika. Alikuwa anagugumia tu kwa maumivu makali muda wote. Hakusumbuka kabisa hata kuinua kichwa chake kumtazama mtu ambaye alikuwa ameingia mle ndani. Kulikuwa na meza ambayo juu yake kulikuwa na mwili wa mtu ambaye huyu haikuwa rahisi kabisa kumtambua kwa sababu uso wake wote ulikuwa na damu. Alikuwa amekatwa katwa kila sehemu ya mwili wake. Mashine ya kukatia vitu ilikuwa mezani ikiwa imechafuka damu kweli kweli, kuonyesha kwamba mashine hiyo ndiyo ilikuwa inatumika katika kukata sehemu mbalimbali za mwili wa yule mtu ambaye alikuwa pale mezani. Yuko wapi mtu ambaye mlikuwa mnamtesa? Matayo alikuwa anamuuliza vile swali Martin ambaye huyu alimuonyesha kwa kidole kwamba ni yule jamaa ambaye alikuwa pale mezani. Matayo alimsogelea. Austini alikuwa amepoteza fahamu kabisa. Tusaidiani sasa tumbebe huyo mtu kumpeleka kwenye gari, Matayo alikuwa anamwambia vile Martini. Lakini mimi nimefanya kila kitu ambacho ulikuwa umesema nifanye. Mke wangu yuko wapi? Martini alikuwa anauliza vile swali. Unataka kumuona mke wako tena sio? Basi fanya kile ambacho nakuelekeza. Sogea hapa. Matayo alizungumza vile kwa ukali. Martini alisogea na kisha walisaidiana kumbeba Austin na kisha kumwingiza kwenye gari. Wakarudi ndani na Matayo alimpekwa Rosina na kisha kuchukua simu yake. Alafu akambeba Rosina ambaye huyu alikuwa katika maumivu makali kweli kweli. Wakamwingiza kwenye gari pia. Ingia ndani ya gari pia. Matayo alizungumza vile kumwamuru Bwana Martini ambaye huyu alisita. Unataka kumwona mke wako na watoto wakiwa salama, si ndio? Basi ingia ndani ya gari. Matayo alifoka vile. Martin aliingia ndani ya gari na kisha aliondoka. Tunaelekea wapi na mke wangu pia yuko wapi? Martin alikuwa anauliza vile. Funga mdomo wako, Matayo alijibu vile tu.
Matayo alifika katika nyumba ya dharura alikokuwa amewaacha Gosugosu pamoja na Florida mke wa Martini. Hasira zilimpanda kweli kweli bwana Papi Gosugosu mara baada ya kumwona Austin alikuwa hatazamiki kabisa kwa namna vile ambavyo walikuwa wamemuumiza. Alimtazama Martini na kabla mkono wake haujainuka Matayo kamuwai. Sio kwa sasa Gosugosu, subiri kidogo. Kwa sasa mkimbizi Austin kwa Dr. Philip akamhudumia kwanza. Hali yake sio nzuri kabisa, wamemuumiza sana wa jamaa. Alizungumza vile Matayo. Gosugosu alimshika begani Martini na kisha alimtazama kwa macho makali kweli kweli. Na kuhakikisha we jamaa, kama huyu mtu mliyemuumiza namna hii akapoteza maisha, basi nitauchoma moyo wako kwa mkono wangu mwenyewe kabisa. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu, lakini hakumwacha hivi hivi tu bure bure. Alimsindikiza Martini na kichwa kizito kweli kweli kilichompeleka chini pale pale. Na vipi kuhusu mwanamke pia? Na inaonekana kwamba ameumia sana pia. Gosugosu aliuliza pale mara baada ya kumwona Rosina alikuwa katika maumivu makali. Huyo ndio Rosina Mbalela mwenyewe. Atabaki hapa. Tuna mazungumzo naye marefu sana leo. Alizungumza pale Matayo na kisha walimshusha Rosina kumwingiza ndani, wakamweka kwenye chumba kitupu kabisa peke yake. Martini naye alifungiwa katika chumba kingine kabisa. Gosugosu wachukue pia wale mabinti wawili waondoe kabisa hapa. Mara baada ya kumfikisha Austin kwa Dr. Philip, utawapeleka nyumbani kwangu, atabaki pale na Ruby. Hawatakiwi kabisa kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Matayo alikuwa anamwambia vile bwana Papi Gosugosu. Haraka haraka binti Wema pamoja na mwenzake mtumishi wa ndani wa Ruby walitakiwa kuingia kwenye gari na kisha waliondoka. Matayo alikwenda katika chumba kimoja cha kulala ambacho alikuwemo Florida mke wa Martini, na kisha aligonga mlango taratibu. Alitega sikio na kusikia Florida alikuwa analia. Alikinyonga kitasa, mlango ulifunguka na kisha kuingia ndani. Alimkuta Florida alikuwa amekaa chini, alikuwa analia kama vile kulikuwa na msiba. Florida, usilie tafadhali, sawa? Alikuwa anazungumza vile Matayo. Florida akainua kichwa chake na kumtazama tu bwana Matayo. Na huyo shetani nimefanikiwa kabisa kumpata. Yuko wapi? Ya, nimekuja naye ndio. Nitakupeleka kusudi mkaonane kwa dakika chache, alafu utaniachia nizungumze naye. Na katika muda huo mfupi naomba umshawishi akubali kufunguka na kueleza kila kitu kuhusiana na kikundi chao na shughuli zao zote ambazo anafanya. Kusema kweli kabisa mimi nina hasira naye sana. Natamani hata nimrarue kabisa. Florida, najua kabisa kwamba umeumia sana mara baada ya kugundua mambo ambayo mume wako anafanya. Lakini bado iko nafasi ya kuweza kumsaidia akawa salama. Na kuahidi kabisa kwamba nitamsaidia mume wako kama tu atakuwa tayari kutoa ushirikiano kwetu na kutoa siri zote za kikundi chao. Lakini kama hatakuwa tayari, sitakuwa na namna nyingine ya kuweza kumsaidia. Kwa hivyo naomba utumie muda huu mfupi ambao nakupatia kuonana naye, umshawishi akubali kushirikiana na sisi, sawa? Florida, hii ni nafasi pekee ya kuweza kumsaidia mume wako. Na narudia tena kukuhakikishia kwamba kama atakuwa tayari kushirikiana na sisi, basi nitamsaidia kumwondoa kabisa katika jambo hili. Naomba uinuke na kisha nakupeleka ukazungumze naye. Alizungumza pale Matayo na kisha kumshika mkono Florida na kumsaidia kunyanyuka. Akamwongoza mpaka katika chumba ambacho alikuwemo bwana Martini Kuzeza. Na kupatia dakika 5 tu za kuzungumza naye, sawa? Tumia muda huo kumshawishi akubali kushirikiana na sisi kama ambavyo nimekuambia. Alizungumza pale Matayo na kisha kuufungua mlango. Florida akaingia ndani. Matayo akaufunga mlango. Mara baada ya kumwona mke wake bwana Martini alisimama na kisha kumfuata kusudi amkumbatie. Usiniguse kabisa Martini, usiniguse. Alizungumza pale mwanamama Florida kwa ukali kweli kweli. Naomba nisamehe sana Florida. Martini, mimi na wewe tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini sio hapa. Kwa ufupi tu ni kwamba tayari ninajua kila kitu ambacho ulikuwa unakificha miaka yote. Nafahamu kabisa kazi zote ambazo unazifanya na kukuingizia kipato. Na siku zote umekuwa ukinidanganya kwamba kipato kimeongezeka kwa kuwa idadi ya wateja imeongezeka, na kumbe ni uongo mkubwa kabisa Martini. Wewe ni mhalifu kabisa Martini. Alikuwa anazungumza pale mwanamama Florida kwa ukali kweli kweli. Martini alinyanyuka haraka na kisha kumfuata mke wake. Nimekwambia kwamba usinisogelee wala usiniguse kabisa Martini. Lakini Florida mpenzi wangu, naomba usiwaamini kabisa wa jamaa kile ambacho walichokuambia kuhusu mimi. Yote ambayo wamekuambia ni uongo mtu kabisa mke wangu. Nimekusikia kwa masikio yangu yote kile ambacho ulikuwa unakifanya Martini.
Martin, wewe sio mwanaume kabisa, wewe ni muuaji wewe. Alikuwa anazungumza vile Florida na kisha alifuta machozi. Martin alibaki alikuwa amedoa tu akiwa anamtazama mke wake. Martin, mimi nimepewa dakika 5 tu za kuzungumza na wewe. Lakini nataka ujue kabisa kwamba mbio zako zote za sakafuni ndio zimefika ukingoni tayari. Hawa jamaa wanafanya kazi serikalini na tayari wanafahamu kila kitu kuhusu wewe na kikundi chako chote. Nimemlilia sana kiongozi wao asikufikishe katika vyombo vya dola. Amekubali kukusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Watakusaidia usikamatwe na kupelekwa polisi kama utakuwa tayari kutoa ushirikiano kwao. Wape kile ambacho wanakihitaji. Na usipofanya hivyo, baba usia, utapotea kabisa na kuambia ukweli. Watoto wetu nitawapeleka wapi mimi kama ukipotea? Ni afadhali basi tungebaki na maisha yetu ya kawaida kuliko kuishi maisha ya kitajiri na kumbe yanatokana na pesa za haramu kama hivi. Watoto watakuchukia sana pale ambapo watakapogundua kwamba baba yao alikuwa anajishughulisha na uhalifu. Martin. Florida, sikiliza basi mke wangu, mimi sio mhalifu kabisa kama unavyosema. Mimi nina kazi yangu nzuri tu ambayo nafanya kiuhalali kabisa. Mimi sio mtu wa kunieleza mambo kama hayo Martin, sawa? Utazungumza na hao jamaa zako, utawaeleza kila kitu. Na kama kazi yako ni halali basi hao ndio watakaowaeleza, sio mimi. Muda wangu umekwisha hapa. Kama kweli unanipenda mimi na watoto, basi tukubali kutoa ushirikiano kwa wajamaa kila kitu ambacho wanataka kujua. Alizungumza vile Florida na kisha kugeuka na kuelekea mlangoni. Florida, mke wangu, alikuwa anaita vile Martini, lakini tayari Florida alikuwa amekwisha fika mlangoni na aligonga na Matayo alifungua mlango. Nimeshamaliza kuzungumza naye, alizungumza vile mwanamama Florida. Matayo akamrejesha kwenye chumba chake ambacho alikuwa mwanzo, akamtaka endelee kupumzika kule. Lakini kaka, nilikuwa nakuomba sana umsaidie mume wangu Martin asiingie katika matatizo kama ambavyo umeniahidi. Florida alikuwa naomba vile. Nitakuwa na nguvu ya kumsaidia kama atakubali kushirikiana na sisi Florida, kama nilivyokuambia tu. Lakini kama hawezi kabisa kutoa ushirikiano kwetu, sitakuwa na namna ya kuweza kumsaidia. Nina uhakika kabisa kaka atatoa ushirikiano kama ambavyo unautaka. Basi sawa, acha niende kuzungumza naye. Alizungumza pale Matayo na kisha alitoka na kumpigia simu Ruby. Ruby, huku mambo yamekwenda vizuri kabisa na tumefanikiwa kuwapata Rosina Mlela pamoja na Martin Mkuzeza. Japo Rosina majeruhi ya mguuni, lakini Austin ameumizwa sana. Nimemwelekeza Gosugosu amkimbize kwa Dr. Philip kule wakamhudumie kwanza. Sawa, lakini atakuwa salama kweli Matayo? Ya, naamini kabisa kwamba atakuwa salama Ruby, japo ameumizwa sana. Elewa ninavyokuambia kwamba ameumizwa sana, lakini naamini atakuwa salama. Na vipi kuhusu Rosina, yeye hahitaji matibabu? Aliuliza vile Ruby. Martin alimpiga risasi mguuni. Ana maumivu makali tu ya mguuni, lakini ninamwacha ateseke vile vile kwanza kabla ya kumpatia matibabu. Ninakwenda kuzungumza na Martin sasa hivi. Mara baada ya hapo nitazungumza pia na Rosina. Nitakapomaliza hapa nitakujulisha pia. Kuendelea kuwafuatilia tu Theobald pamoja na Hilda. Sawa Matayo, basi mimi naendelea tu kufanya hivyo. Alizungumza vile Ruby na kisha kukata simu. Matayo aliingia kwenye chumba ambacho alikuwepo Martin Kuzeza, akamtaka asimame na kisha kumfuata. Walikwenda mpaka katika chumba kingine kabisa ambacho kilikuwa na samani za ofisi. Matayo alimtaka aketi kwenye kiti na Martin alimtazama Matayo kwa uoga mkubwa kweli kweli. Kila kitu kimeshafika mwisho bwana Martin. Matayo alizungumza vile tu na huku alikuwa anaendelea kumtazama bwana Martin. Narudia tena kusema kwamba kila kitu kimefika mwisho tayari bwana Martin. Na kikawaida ni kwamba kila kitu huwa kinakuwa na mwanzo na mwisho wake pia. Na huu ndio mwisho wenu. Mke wako tayari anajua kila kitu kuhusu wewe na ameumia sana kusema kweli. Na ameniomba sana nikusaidie. Nimekubali kukusaidia, lakini kwa sharti moja tu la kwamba kama utakuwa tayari kutoa ushirikiano kwetu, basi na mimi ndio nitakusaidia. Lakini kama utakuwa jeuri na kiburi, basi na kuhakikisha kabisa kwamba huu utakuwa ni mwisho wako wewe. Na sio mwisho wako tu, bali mwisho wa maisha yako pia. Na usitegemee kwamba kuna mtu mwingine atakuja kukusaidia hapa. Kwa sasa ni juhudi za kila mmoja wenu kujiokoa yeye mwenyewe. Lakini pia jambo jingine bwana Martin ni kwamba usidhani kwamba utakabidhiwa kwa vyombo vya uchunguzi ambako wana uhakika kwamba utachomoka kirahisi, kwa kuwa mmetengeneza mtandao wenu mkubwa kabisa huko. Sisi tunamalizana na wewe kimya kimya hapa hapa.
Hata familia yako hawatauona tena mwili wa baba yao. Kwa hivyo chaguo ni lako tu Bwana Martini. Alikuwa anazungumza vile Bwana Matayo. Alinyamaza kidogo na kisha kumtazama Martini. Vipi na kupatia muda wa kutafakari kuhusu hatima yako? Matayo alimuuliza vile Martini. Ni kitu gani hasa ambacho unahitaji kutokea kwangu? Ukweli. Ni ukweli tu ambao mimi nahitaji. Matayo alizungumza vile kisha alinyamaza na kisha aliendelea. Ni muda gani toka umeanza kufanya kazi na Rosina Malela? Ni miaka kama 6 sasa hivi. Rogati pamoja na Rosina wanashirikiana katika kuendesha mambo yao. Rogati pamoja na Rosina wako na kikundi chao ambacho kina watu waliopatiwa mafunzo nje ya nchi kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali ambazo wanatuma kuzifanya kama vile mauaji, kuteka na kutesa watu na mambo mengine mbalimbali tu. Wewe ni mmoja kati ya watu kwenye hicho kikundi? Matayo aliuliza pale swali. Martin alishindwa kabisa kujibu, akainamisha kichwa chini tu. Na kuuliza swali Martin kwamba wewe ni mmoja kati ya watu kwenye hicho kikundi? Aliuliza vile Matayo, lakini Martin bado alishindwa kabisa kujibu. Matayo alichomwa ile karatasi iliyokuwa na orodha ya namba ambazo alikuwa amewasiliana nazo Rosina na kisha kumsogezea Martin. Hii ndio orodha ya namba zote za simu ambazo ziliwasiliana na Rosina kwa siku ya leo. Nambari yako imo pia hapa. Unaweza kuniambia baada Martin mlikuwa mnazungumza kitu gani na Rosina alipokupigia simu? Aliuliza pale Matayo swali, lakini Martin alibaki kimya. Martin, kusema kweli kabisa niko na moyo wa dhati kabisa kuweza kukusaidia. Na nimekwambia kabisa kwamba nitakusaidia kama tu utakubali kunieleza ukweli. Alizungumza pale Matayo. Midomo ya Martin ilikuwa ni migumu kabisa kufunguka kama imebandikwa na gundi hivi. Nitakuuliza swali kwa mara ya mwisho kabisa Martin. Ni kitu gani ambacho ulizungumza na Rosina alipokupigia simu? Aliuliza vile tena Matayo, tena kwa sauti ya kirafiki kabisa, lakini Martin hakujibu kitu. Hauna jibu Martin, si ndio? Matayo alimuuliza vile Martin, na taratibu aliinuka na kisha kutoka nje. Alikwenda mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa Florida na kumtaka mfuate. Walikwenda katika chumba kile ambacho alikuwa amemwacha Bwana Martini. Matayo akamwelekeza Florida sehemu ya kuketi na Florida alikwenda kuketi. Narudia tena Bwana Martini kukuuliza swali mbele ya mke wako hapa. Ulizungumza kitu gani na Rosina mara baada ya kukupigia simu? Aliuliza vile Matayo, lakini Martin alishindwa kabisa kuzungumza chochote. Matayo hasira zikampanda. Aliinuka na kisha kuchoma bastora yake na kumwelekezea Florida. Na kuuliza kwa mara nyingine tena Bwana Martin, ulizungumza kitu gani na Rosina kwenye simu? Aliuliza pale Matayo. Martin alionekana kama alikuwa amechanganyikiwa, hakujua kabisa afanye kitu gani. Ghafla Matayo aliacha risasi ambayo hii iliponywa sikio la Florida pale pale mpaka alianguka chini. Kama chura vile Martin aliruka kutoka mahali ambapo alikuwa amekaa, lakini jicho la Matayo ambalo lilizunguka kama jicho la kinyonga lilikuwa limekwisha muona Bwana Martini. Akamtandika teke zito kweli kweli ambalo likamrudisha na kujigonga ukutani vilivyo. Hakumjali kabisa Florida ambaye huyu alikuwa anagaga pale chini. Akamfuata Martini pale pale ambapo alikuwa ameangukia. Risasi imemkosa kosa mke wako kama ambavyo umeshuhudia mwenyewe hapa Bwana Martini. Lakini safari ijayo kama hutoweza kutoa ushirikiano kama ambavyo nimeomba, basi nitazamisha risasi katika kichwa chake. Watoto wenu watabaki mayatima na hawatoiona tena miili ya wazazi wao. Unanisikia vizuri Martini? Aliuliza pale Matayo na huku alikuwa amemwelekezea Martini bastora. Nimekuelewa, tafadhali sana, na nilikuwa naomba sana usimuumize mke wangu. Yeye hana kosa lolote lile. Nitakueleza kila kitu ambacho nakihitaji. Alikuwa anazungumza vile Martini. Matayo akamtaka inuka na kisha kuketi kwenye kiti. Anza kunieleza kila kitu sasa. Tafadhali sana, nilikuwa naomba umsaidie kwanza mke wangu, ana maumivu makali sana mara baada ya risasi kumkosa kosa kwenye sikio lake. Nitamwacha avuje damu vile vile mpaka itaisha katika mwili wake kama hutaweza kuniambia ukweli haraka haraka. Brother, kusema kweli kabisa nitakueleza kila kitu, lakini naomba sana, niko chini ya miguu yako, msaidie kwanza mke wangu. Alikuwa naomba vile Bwana Martini. Unazidi kupoteza muda tu Bwana Martini.
Niambie kitu ambacho ninakihitaji ama nitampiga mke wako risasi nyingine hapa na atavuja damu nyingi na utamshuhudia akiwa na kata roho mbele yako sasa hivi hapa. Na tena mbaya zaidi atakuwa na kata roho kwa ujinga wako wewe mwenyewe. Lakini mbona unakuwa na roho ya kikatili kama hivyo blaza? Huyu ni mwanamke na isitoshe hana kosa lolote blaza. Alikuwa anazungumza pale bwana Martini. Matayo alichoma bastora na kisha kumwelekezea Florida. Utasema ukweli ama nimuongezee risasi nyingine mke wako? Nitasema ukweli kabisa kaka. Nitakwambia kila kitu. Basi usipoteze muda tafadhali bwana Martini. Alizungumza vile Matayo na kisha bwana Martini alianza kueleza ukweli wote. E bwana, ukweli huu ambao bwana Martini Kuzeza anaueleza hapa na huku mke wake akiwa anaugulia maumivu hapa chini sakafuni, tutaanza kuupata katika episodi ijayo. Itakuwa ni episodi ya 4 ya msimu huu wa 4 ya simulizi ya mpango maalum, na mimi naitwa Felix.